Bora kati ya usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Lailatul Qadr. Wakasema kwa kuwa hii au huu usiku wa Lailatul Qadr ni usiku uliotayarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni usiku wapatikanwa katika kila mwaka, na kwenye usiku kama ule wapatikanwa thawabu kama zile, basi wamesema ni bora usiku wa Lailatul Qadr ni bora kwa sababu ukifanya ibada, ibada itakuwa ni nyingi zaidi kuliko miezi 1000. Lakini usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukaririki kila mwaka, ni tukio lishatokea, na ule usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanasema ulikuwa ni bora kuliko masiku yote, sababu hata Lailatul Qadr, hata Ramadhani, hata kuteremshwa Qur'ani, hata swala, hata saumu, ibada zote hizi lau sikuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zisingepatikana. Usiku wa Lailatul Qadr lau sikuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usingepatikana. Lakini usiku wa Lailatul Qadr ni usiku au ni kitu ambacho kwamba kinakaririka kila mwaka, na ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa atampa thawabu mwenye kufanya ibada ndani yake yapatikana kila mwaka na yakaririka. Kwa hiyo hii ni bora zaidi kujishughulisha nayo kuliko ule usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ushapita na haukaririki tena na wala haurudi tena. Lakini tukilinganisha ule usiku wenyewe aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr, ingawa ule usiku haupatikani tena, ushapita. Kwa sababu gani? Wanasema ni kwa sababu ya natija iliyoletwa na usiku ule na natija inayoletwa na usiku huu wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni usiku ambao wafungamana na thawabu na wafungamana na yule mtu alopata thawabu zile. Umma mzima hawawezi kupata thawabu zile, wala umma mzima hawataongoka na ile usiku wa Lailatul Qadr. Lakini usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni usiku uliozaliwa ule uongofu katika ulimwengu. Ni usiku ambao kwamba umeenea au umeingia katika ardhi ile nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni usiku ambayo natija yake ikawa ni kubwa zaidi na ni natija ya kuendelea kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku mmoja, na ukishapita natija yake ni yule alopata thawabu zake ndio ataenda kuona natija yake. Lakini usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam natija yake bado inaendelea kwa sababu ya kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupatikana Qur'ani, kupatikana wahi, kupatikana hata Lailatul Qadr pia. Lao sikuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isingepatikanwa. Kwa namna hii au kwa mtizamo kama huu, wakasema kuwa usiku wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhati yake, kwa binafsi yake ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr. Wala haimaanishi kuwa wale wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watafananishwa na wale wenye kusimama usiku wa Lailatul Qadr. Hawa wana thawabu yao na wale nao wana thawabu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye lau si yeye tusingepata thawabu za Lailatul Qadr. Lau sikuzaliwa kwake tusingepata thawabu ya somo. Lau sikuzaliwa kwake tusingepata kuteremshiwa Qur'ani iliyotuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Kwa hiyo haya ndio yanayofungamana na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.